Better, things are very better. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Winner, eh, winner, winner, eh, winner. Jesus, you are the winner, winner. Battle, battle, you are forever winner. Winner, eh, winner, winner, eh, winner. Jesus, you are the winner, winner. Battle, battle, you are forever winner. Loser, eh, loser, loser, eh, loser. Satan, you are the loser, loser. Battle, battle, you lost forever, loser.
What's up watu wangu mtandao, jina langu ni Focus na hii ni FocusBar TV. Leo tuko Mombasa na tumefika hapa Little Theatre kujionea mambo ambayo yanaendelea. No, tumefika hapa tumekuta washiriki na pamoja nami kuna ndugu yangu hapa atajitambulisha, alafu tujue kunani, kwa sababu tumefika hapa tukakuta kuna nyimbo nyingi za Injili, labda kuna wanafanya audition za kuimba ama kama ni kucheza, kama ni acting tutajua, lakini kwanza wacha ajitambulishe alafu tuendelee. Unaitwa nani brother?
Kwa majina naitwa Collins Mangicho.
Mhm.
Mimi ni mwigizaji huru na pia ni mwigizaji wa onyesho la jukwaa ama katika lugha ya Kimombo tunaita stage play.
Mhm.
Vile vile pia ni mwelekezaji wa onyesho la jukwaa ama kwa lugha ya Kimombo tunaita director wa stage play.
Pole pole.
Naam.
Director wa stage play. Hebu, wewe uko tu unafanyia tu Little Theatre ama wewe ni mtu huru mwenye unaweza ukakusanya watu ama vipaji tofauti tofauti na kuhakikisha kwamba wanacheza, ama wewe uko tu situated hapa hapa Little Theatre Mombasa?
Mimi niko Little Theatre manake pia licha ya hiyo mimi ni mwendeshaji wa mawasiliano ama katika lugha ya Kimombo tunaweza ita Director of Communication hapa Little Theatre. Kwa hivyo pia ni part of the creative department ya production ambapo tunahakikisha kwamba onyesho mbalimbali ya vikundi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wanakuja hapa kwa sababu tunawapatia ile nafasi ya wao kuweza kuonyesha talanta zao, vile vile pia kuikuza kwa njia tofauti tofauti na pia kutumia mbinu mbadala.
Leo tumefika hapa tumekuta kuna watu tofauti tofauti hapa, umeona? Sasa tunataka tujue labda kuna nini kinakuja
Kwa kweli tumepanga, kuna mkakati kabambe, tuko na maonyesho kadha wa kadha ambapo tarehe 20 mpaka tarehe 27 ambapo ni World Week Theatre Day ambapo itakuwa inafanyika, tutakuwa tunailaunch hapa Mombasa kwa mara ya kwanza mwezi huu wa Machi, ambapo sasa hivi sasa tunafanya rehearsals, ni zoezi ambapo tunajaribu kutengeneza sauti, maanake unajua kwamba onyesho wazi inataka sauti.
mwezi huu wa Machi. Hebu tuele, so ni wiki ya maonyesho, ni juma ambalo liko worldwide ama ni kitu ambacho kiko kwenye kalenda ya nchi?
Iko katika kalenda ya nchi nzima, ni kitu ni international, ni kitu ya mataifa, kwa sababu hapa hivi tuko na pia tunataka kuanza storytelling ambapo tuko na activities nyingi sana ambazo zinafanyika katika ukumbi huu wa theater.
Oh.
Tuko na storytelling, tunakuaga na pia na PAL, tuko na the platform, unaona, na pia ni vikundi mbalimbali ambazo zimekuja. Si wote tu ni wa hapa theater, kuna wengine wanajiita classic, yani wako wengi tofauti tofauti ambao wanakuja hapa hivi ku make sure kwamba wameweza kupata yale moja mbili tatu kuhusiana na vitu ambavyo zinafanyika katika ukumbi huu.
Na kilele cha maonyesho haya huwa ni nini? Labda kwa sababu maonyesho mingi utakuta watu wanafanya maonyesho, lakini labda kuna mashindano kitaifa. Kilele cha maonyesho haya huwaga ni nini? Yataishia tu hapa hapa na labda washindi watatuzwa hapa hapa, ama kilele cha maonyesho haya ni kwamba baada ya maonyesho kuna jukwaa fulani kubwa zaidi la kitaifa ambalo mnaenda mnashindana?
Kwa kweli si hayaishii hapa kwa sababu after hayo maonyesho kuna wale ambapo labda watakuwa labda maonyesho yao yamekuwa ni bora zaidi. Kumbuka kwamba tunamtarajia waziri wa sanaa na michezo ambapo ni Ababu Namwamba ambao ataweza kufika hapa, na hatujui kwamba yeye atakuwa na hoja gani kwa wasanii. Kwa hivyo sisi tunatarajia kwamba tushaonyesha maonyesho yetu, Ataweza labda yale ambayo ataweza kuchukuliwa, anaweza enda pia katika mashindano ya mataifa, kwa sababu tunaamini kwamba msanii ni kuwa mbunifu na kutembea kwa wingi.
Umetuelezea kwamba mtaanza kutoka tarehe 20 hadi tarehe 27.
Naam.
Ni siku gani hasa mnatarajia waziri wa sanaa?
Tarehe 27.
Tarehe 27, siku ile ya mwisho ya maonyesho haya.
Ambapo ni the D-Day.
Okay. Mnaona kumejitayarisha kivipi kwa hii siku, kwa sababu kama tumesema inakaa wiki ya matukio mengi mengi. Nyinyi kama nyinyi ama Mombasa kama Mombasa za region mmejipanga vipi?
Tumejipanga, manake yapo nafasi nyingi sana. Tuko na Jukwaa Arts Production, tuko na Swahili Port, tuko na Lions ambapo iko pale sehemu, iko Nyali, na sehemu zote zile. Pia tuko na screening ambayo itakuwa zinafanyika ikishirikiana na Coast Film Association ambayo inaongozwa na Mr. Isa Gana, ambapo yeye ni mwenyekiti wa chama hiyo. Na pia vile vile pia hapa theater pia tumejipanga, maanake wasanii kama unavyoona wasanii wameiva kweli kweli, yani wako tayari, yani wamejitoa anga.
Nitaongea nao
Wamejitoa anga kabisa kuhakikisha kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya kufanana, yani ni kitu ya kufaana kabisa.
ya kufana.
Naam.
So hivyo vyote ni vikundi vya uigizaji ambavyo mmevitaja hapa.
Tuko na aina nyingi ya uigizaji kama nimekuambia, labda hadithi fupi, tuko na ile mime ile ya kuzungumza, unaona, tuko na dramatization, tuko na skits, kibeo, alafu tuko na onyesho yenyewe kwa yenyewe, unasikia, na vile vile bila kusahau tuko na wanamitindo hodari hapa hivi. Kwa hivyo mimi ningependa zaidi, yani hiyo siku mimi ningependa kwamba watu wazidi kumiminika hapo, waje wajionee ile sanaa ambayo iko hapa.
Kati yetu hapa. Naam, mtazamaji wa FocusBar TV. Sasa kama uko Mombasa na unataka usipitwe, wiki ya kuanzia tarehe 20 hadi 27. Hapa ndo mahali unatakiwa ufike, ujionee, ushiriki na zaidi ni kuenjoy. So hawa ambao tuko nao hapa ni watu wa kutoka kikundi kimoja ama ni umepata baadhi ya washiriki moja moja kwenye vile vikundi ambavyo umevitaja?
Hawa ni washiriki tofauti kutoka vikundi tofauti.
Tofauti. Naam. Naomba niongee na kila mmoja wao tujue wametoka wapi.
Okay.
Mambo mrembo?
Poa.
Wanakuita nani?
Emanuela Patience.
Emanuela Patience.
Eh.
Wewe ni mwigizaji.
Mi ni mwigizaji.
Kutoka kwa kikundi gani?
Classic Art Culture, mi ni vice chair kwa hiyo kikundi.
Oh, best yeah.
Eh.
Yenyu imebezwa wapi?
Hapa hapa watu tuna zoezi hapa kila Monday, Wednesday na Fridays.
Ndio mnapiga mazoezi yenu hapa.
Eh.
Mmejipanga vipi kwa hii tamasha ambalo linakuja?
Tumejipanga, okay, side ya maactors, mi kama unaona niko hapa najipanga. Kwa group yetu tuko na models pia wanajipanga. Kila siku tutafanya zoezi, kuna watu wa ushairi, yani kila sekta imejipanga.
Oh, okay. So upande wenu mko na actors, mko na models na poet.
Poetry, eh.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi mko tu ange mnasubiria tu tarehe 20 ifike mwaka moto.
Si tuko steady tu. Eh,
Wazi wazi mche. Wewe kama wewe ni mwigizaji pia ama wewe uko zaidi upande wa kuhamasisha watu kwa waleta pamoja kama manager?
mi ni mwigizaji. Mimi kote kote mi naweza ita na watu wakuje, naweza igiza zote tu ni zangu.
Umetisha. Kwa hivyo hebu ambia watu kuhusu hiyo siku.
Aya basi, siku inaanza tarehe 20 mpaka 27. Mnakaribishwa nyote. Just tell a friend to tell a friend. Mkaribie, asanteni.
Wazi wazi. Brother, yo, sogea tuongee na mambo ni.
Mambo poa, naitwa Ken Omondi.
Unaitwa nani? Kenny Omondi.
Yeah.
Wewe umetoka kundi gani?
Nimetoka kwa kikundi cha Classic Art Culture. Yeah.
Wewe ni mwigizaji pia.
Mi ni mwigizaji ama model. Yeah.
Watu lakini huko nje nasikia wamejipanga sana kweli tamasha. Vipi upande wenu?
Hey, tamasha yenyewe itawaka moto. Mi naweza ambia tu mkuje nyinyi wote muangalie tu kivyenu.
Wiki moja matukio hapa.
Wiki moja mkiwa hapa ndani ndani.
Wazi wazi wazi.
Hazi.
Tutakuja lazima tushiriki na wewe.
Haya, karibuni.
Mambo mrembo? Unakuita nani?
Kwa majina naitwa Alice Wahu.
Alice Wahu. Aha, wewe umetoka kundi gani?
Mimi nimetoka kwa kikundi kinaitwa Bomu Talents, Bomu Talents Film Production.
Bumtani. Okay, kule Bombolulu.
Kiko upande wa Magongo.
Magongo.
Yeah.
Naam.
Magongo, huko ndo tumebase.
Upande wenu nyinyi mmejipanga na nini na nini na nini?
Okay, tunajipanga, tunaendelea kujipanga.
Kwa hivyo watu wakae mkao wa kula, mkao wa kuona.
Na watu wakaribie hiyo siku, manake tuko na kama watu 15 hivi.
Kikundi chenu mko na kama watu wangapi? Okay. Kwa hivyo siku wote watafurika hapa.
Yeah.
Ongea na mafanzi wenu, waelezee ile kitu mnaenda kufanya hiyo siku hapa, na waambie kwamba labda nyinyi ndio mtaenda na kama kuna kitu basi nyinyi ndio mtaenda nayo.
Okay, mafans ningependa kuambia mkaribie hiyo siku kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 27, maanake ukikosa utakosa mengi sana, utakosa raha yani.
Kumbushia watu tena jina lako.
Mimi kwa majina naitwa Wahu Alice.
Wazi wazi.
Yeah, asante.
Mrembo? Mambo?
Poa sana.
Usitense sana. Wanakuita nani?
My name is Pauline.
Pauline.
Yeah.
Wewe umetoka kundi gani?
Hapa Little Theatre.
Oh, Little Theatre.
Yeah.
Aha. Tuambie matayarisho yenu vile mmejipanga.
Oh, tumejipanga vyema sana. Hata sasa tunafanya zoezi and hiyo siku ikifika tutafanya vitu vyema na tutapatia audience vitu zenye wanatarajia.
Tunataka.
Yeah.
Wewe kama wewe ni mwigizaji ama wewe kama wewe ni model, wewe ama unafanya nini zaidi?
Okay, mi ni actor tu.
Oh, wewe ni actor.
Yeah.
Ah. Lakini unasema hiyo siku ndo utakuwa umeiva kuiva. Kwa hivyo watu wakuja.
Yeah, that day is gonna be late.
Kikundi chenu kina watu ngapi?
20.
20 people.
Yeah.
Okay. Na unaona kama ni ushindi nyinyi ndo mtaenda nao? Mtawashinda watu wa Bomu?
Obviously.
Vile nyinyi ndo waandaaji ama nyinyi vile nyinyi ndo mnakuwa you want the
Yeah, si ndo wale wasee. Yeah, like tunajiamini.
Okay. Aha, wazi wazi umeweza. Mrembo? Mambo vipi?
Poa.
Unakuita nani?
Kwa majina naitwa Diana Nyamweru.
Diana Nyamwiru. Wewe ni kikundi gani?
Mi ni wa kuact, niko Little Theatre, lakini modeling ama professional commercial and high fashion model sign under I&R agency.
Aha. Oh, okay.
Yeah.
So wewe ni msanii wa Kiswahili model tunaita walimbwende ama mwanamitindo?
Mwanamtindo.
Aha. So hicho ndo kitu chenye hiyo tarehe 20 mpaka tarehe 27 utashowcase hapa. Aha, wazi wazi. Unaona kama ambaye upande wako kuna washiriki wengi ama kuna watu ambao wanakaa competitors ama ni kitu yenye utabeba tu now that labda unaweza kuwa uko peke yako ama mko wachache?
Sijajua wenzangu wamejipangaje, lakini mi najiaminia.
Ah. Aha, wazi. Kwa hivyo ushindi uko nao.
Ushindi niko nao tayari.
Wazi. Bado mrembo hapa. Mambo?
Poa.
Jina unakuita nani?
Rachel Kitere.
Rachel. Rachel.
Yeah.
Wewe ni kundi gani?
Mi ni wa Little Theatre, pia niko Uwezo Production.
Uwezo Production.
Yeah, iko huko Likoni.
Ni mwigizaji.
Yeah.
Aha. Mmejipangaje na wewe?
Mazoezi kwa wingi.
Aha. Kwa hivyo hiyo siku mnabeba.
Yeah, tuna represent.
Ah, wazi. Ah.
Yeah.
Ambia watazamaji wenu ama mafans wenu kuhusu hiyo siku na wajipange ili kuhakikisha wanafaulisha hiyo siku, kwa sababu kufaulu hiyo siku ni pia ni watu wakuje.
Yeah, wa turn up. Turn up in large numbers.
Ongea na aha.
Tuko na lot in store.
Okay.
Yeah, tabambika tu.
Nataka niwape kila mtu nafasi ya kuongea their social media, I mean social media handles ndo watu wakufuate. Uko na Instagram?
Yeah.
Aha, Instagram yako nakuita nani?
Rachel Kitere. Rachel_Kitere.
Aha, ambia watu watiririke huko wajaze kabisa.
Yeah. Follow me. Yeah.
Mafans wa FocusBar, follow Rachel Kitere.
Yes.
Aha. Mrembo, IG yako?
Kama nilivyosema, mimi ni Manuela Patience. Kwa IG it's Nuela, kwa TikTok ni Nuela, plus Classic Art Culture group yangu, tuko Instagram, tuko TikTok, everywhere. Just search Classic Art Culture utatuona.
Ah, wazi.
Asanteni.
Wazi wazi umetisha. Mrembo, IG yako?
IG Ngendo Wahu, IG Wahu Kinuthia, TikTok Ngendo Wahu, and Facebook.
Aha. Aha. Aha.
I don't have a Facebook account.
Facebook? Ah, wazi wazi.
Okay.
Guys, mwafollow wase.
Hey, likewise to me here, Ken, your boy here, IG, Kenny P, TikTok, Kenny P, everywhere, just Kenny P. That's it. And I'm also reminding you guys to follow us at the Classic Art Culture. Every platform, social media platform is the Classic Art Culture. Everywhere, guys, we'll appreciate your effort. Thank you.
Karibu Kasagro, umetisha na wacha watu wajifurahishe kufika mahali hapa.
Asante, bro. Asante.
Naam, mtazamaji wa FocusBar TV, ni kama ambavyo tumesema na tumeelimisha na tumeelesha kwamba siku ya ama wiki ya kuanzia tarehe 20 hadi 27 kunaenda kuchimbika hapa. Kwa hivyo usitake kukosa hiyo siku. Pamoja.